Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 16, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi ya 28. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mama yao wana wa Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tusikilize na kutafakari ujumbe katika Injili tuliyoisikia. Wapendwa taifa la Mungu, tunapoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yakobo Mtume, somo la Injili siku ya leo linatuhabarisha juu yake kama mmoja wa watoto wa Zebedayo ambaye alikuwa mwenye bubujiko la kumtumikia Yesu, ambaye alitambulika kwake kama Bwana mtawala na anayeomba nafasi nyeti kwa ajili ya wanaye katika ufalme wake Yesu. Nafasi walioombewa ilikuwa ni nafasi ya upendeleo zaidi, nafasi ya ujiko, nafasi ya ulaji, nafasi ya kudumu, nafasi ya ukaribu na mtu wa ndani, nafasi ya uhai na uzima, nafasi pevu na yenye utukufu. Kwa hakika hawakujua waliombalo. Yesu hana cha kuwapa zaidi ya kuwapa kikombe na kuwaomba uwezo wa kukinywea kikombe hicho ambacho yeye mwenyewe atakinywea. Ni kikombe cha utakaso, kikombe cha wokovu, kikombe cha uchungu, kikombe cha mateso, kikombe cha kukataliwa, kikombe cha kutengwa, kikombe cha kusulibiwa, kikombe cha kumwaga damu kwa ajili ya malengo matakatifu, kikombe cha kujikatalia, kikombe cha ushuhuda na kikombe cha utumishi. Mambo haya ndiyo yatakayowawezesha wao kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Maisha yetu leo hii yamejawa na kutamani kwa fursa zenye upendeleo, zenye nafasi ya kupata mambo mema na mazuri, mambo makuu na mambo yenye unafuu, mambo yenye kuvutia hisia na kutia moyo kwa nje. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatualika na kutuita katika wito wa ndani wa kupokea kikombe.
Tujiulize mimi na wewe, katika Ukristo wetu tumepokea kikombe gani mikononi mwetu? Mimi kama baba, kikombe changu ni nini? Mimi kama mama, kikombe changu nimekipokeaje? Mimi kama kijana, kama mtoto na kadhalika. Kikombe ninachoalikwa kukipokea ni kipi? Nimekishikilia vema kikombe hicho? Wapendwa, kikombe hiki au kikombe hicho ni cha thamani kubwa sana maishani mwetu. Mateso yetu, kukataliwa kwetu, kuteswa kwetu, kusulibiwa kwetu kuwe kwa ajili ya Kristo. Yote yawe katika kikombe cha wokovu, kikombe tutembeacho maishani mwetu, kikombe cha baraka ya kimungu. Wazazi, tunawaombea nini watoto wetu mbele za Yesu? Tunapopata nafasi ya kukutana na Yesu Kristo, tunajua tunachokiomba kwa Yesu kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu na hata kwa ajili ya mimi mwenyewe. Nikiwa magotini napeleka nini kwa Bwana wangu? Tunaomba utukufu, ukuu, upendeleo, unafuu au uzuri wa mambo? Au tunaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yangu mimi na wewe, yaani katika maisha yetu? Mtakatifu Yakobo Mtume anatufundisha kwa mapana na uwazi juu ya mfano bora wa maisha ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu kwa kupokea kikombe kile atupacho Kristo Yesu. Huu ni wakati wetu mimi na wewe kuishi maisha ya kumfuasa Yesu, kumtolea Mungu maisha yetu kwa ajili ya mapenzi yake. Maisha yetu ni mikono ipokeayo kikombe kile atupatiacho Kristo Yesu kwa ajili ya wengine kuweza kuonja upendo wake wa kimungu katika maisha yetu. Tujipe moyo wapendwa wana wa Mungu, kuwa hakuna jambo lolote Mungu asilolijua punde tumwombapo. Hivyo tumwombe Mungu neema ya kuitikia sauti yake na kutimiza mapenzi yake kwa njia ya maisha yetu katika nyakati hizi tuishizo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.